Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi. Bwana, bonyeza neno jekundu lililoko hapo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka Tanzania wapi, na kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa nchi hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, wawakilishi pekee kwenye kombe la kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho. Pia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara unazungumzia bingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara akienda kulitafuta kombe la tano, huku kwenye klabu bingwa barani Afrika mambo yakuwa mazuri msimu huu, wakaweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako mchezo wa kwanza waliweza kupangiwa dhidi ya Red Arrows kutoka kule nchini Zambia, na mchezo ukaweza kushuhudiwa kiwango bora kweli kweli cha wekundu wa Msimbazi wakiwa wanacheza pale kwenye maji maji. Hapa nazungumzia uwanja wa Mkapa ambako ulikoweza kujaa maji wakati walipokuwa wakiweza kucheza mchezo huo, na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Red Arrows. Sasa unafahamu mchezo wa marudiano unakwenda kupigwa pale nchini Zambia. Unazungumzia Red Arrows wakiweza kuwaalika mnyama Simba, namna kuweza kuangalia kila mmoja hatua ya kwenda kwenye hatua za makundi, huku mnyama Simba akihitaji kuendeleza ubabe wake, huku Red Arrows wakihitaji kuweza kupata ushindi kwa sababu wana mzigo wa magoli matatu, huku Simba akiwa na faida ya magoli matatu. Lakini sio cha kushangaza kwa sababu Simba aliweza kutolewa klabu bingwa barani Afrika, alikuwa na faida ya magoli mawili. Kwa hiyo leo mechi hii bado ni ngumu, kuna dakika 90 zingine za kuweza kuamua nani anakwenda makundi na nani anabaki. Sasa nimekusogezea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club mnyama chini ya kocha mkuu hapa nazungumzia Pablo Franco kinachoanza leo hii dhidi ya Red Arrows hapa Zambia. Kwa kwanza kabisa mwalimu Pablo Franco kumrazi ameweza kumchagua bwana Aishi Salum Manula kuwa golikipa namba 1 leo hii, ambapo unaweza kushuhudia ubora wake kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa hivi kuna michezo 7 ameshaweza kufungwa magoli mawili pekee tu. Ni namna ndo ambavyo inaonesha kwamba Manula yuko makini golini. Huku beki namba 2 leo hii amesimama Patrick Israel Mwenda. Unafahamu shughuli yake kijana huyu ameendelea kuweza kuwa na ubora mzuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara alipokuwa akiweza kupewa nafasi, ubora wake aliweza kuonyesha, na hata mchezo uliopita dhidi ya Red Arrows aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli. Kwa hiyo mwalimu leo kaona namna kuweza kumtumia. Huku beki namba 3 nazungumzia Shabalala Hussein Zimbwe Junior, ukiweza kushuhudia ubora wake pia ukiendelea. Unafahamu ni moja kati ya beki ambazo ziko makini kwa kimo chake, ukiweza kumtizama unaweza kumchukulia poa, lakini shughuli yake wanaifahamu mibaba ya kule Red Arrows walivyokuwa wakiweza kutulizwa kwenye deep freezer ya Hussein Shabalala. Huku anazungumzia beki namba 4 leo hii amesimama Pascal CG Wawa. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha Simba, anapiga pasi pale ambapo anataka ifike basi waga inafika. Ndiyo uzuri wa Pascal CG Wawa. Huku namba 5 yupo unazungumzia Onyango Joash Onyango, leo hii ameweza kusimama kama beki namba 5 na umekuwa ni mwendelezo wako mzuri toka alipokuwepo kocha Didier Gomes da Rosa alikuwa akiweza kumtumia katika nafasi hiyo. Kwa hiyo bado ubora wake unaita kuendelea kutumika katika kikosi cha kwanza. Huku namba 6 amesimama Jonathan Mkude akiweza kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga Ambaye umeweza kumkosa kwenye michezo hii kwa sababu ana maumivu ya goti aliyoweza kuyapata. Kwa hiyo Mkude naye pia ameweza kuonesha kiwango kizuri, na Pablo Franco anakuambia kwamba ni moja kati ya wachezaji ambaye anawaadmire, yani anawakubali kinoma noma toka alipoweza kufika Simba. Huku namba 7 yupo HD Hassan Dilunga, unafahamu ubora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri na kuweza kumfurahisha kocha Pablo na kuona kama kuna nafasi ya kuweza kumpatia kijana huyu. Huku namba 8 yupo Sadio Kanouté, namba 9 amesimama MK14 Meddie Kagere, na namba 10 yupo Rally Bwalya, unafahamu shughuli yake. Namba 11 patishia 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 yupo BM3 Bernard Morrison akiendelea kuweza kufanya unyama wake. Usidanganywe kwamba kuna watu sijui wamepata corona, hapana, vipimo vimeshapatikana na kila mmoja yuko salama. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mchezo wa kilo safi kabisa, mchezo usiokuwa na mafundofundo. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha wekundu Msimbazi Simba Sport Club kinachoanza leo hii hapa Zambia. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Usisahau kuiombea Tanzania, usisahau kuiombea Simba kwa sababu ndio wawakilishi pekee wakipeperusha bendera vyema kabisa ya Tanzania kimataifa.